Mnaelekea kwenye michuano ya kimataifa. Mmejiandaje?
Huko ndiko nyumbani na huko ndo ninakokutaka. Sasa huko tunataka tukajitenge sasa pumba na mchele au mafuta na maji. Huko sasa takwenda kuonyesha Yanga ya kimataifa ndo hii hapa, ilo mdunda mtoto wa Mudi, yani zile spana zile tutaendeleza mpaka kwenye mechi za kimataifa. Hakika salamu tulompelekea mtoto wa Mudi juzi pale, na hizi salamu zile ndo unakuja ule wimbo kwamba ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendo, kwa mechi za kimataifa huko.
Kwa hiyo ilikuwa ni salamu.
Na hisi hizo salamu zitakuwa zimemfikia. Kwa sababu watu tunakwea mwewe sasa. Tunamfuata Algeria. Huko mwewe akishaona pipa linanyanyuka kumfuata Algeria, anaanza kutikisika mabandama na mapupu. Anaona Aziz Ki anakuja. Huyo Pacome anakuja. Huyo Max Nzengeli mzee wa kuchomekea, mzee wa kulamba muite Mbappe anakuja. Huyo Mzize huyo mama kiungo hatari. Bwana kule lazima tumlambe tano. Sasa tuna mbambamba. Si yule mna Algeria.
Nani wewe mnampiga tano?
Yaani yule tano mimi naenda na mlamba pale pale nyumbani kwake. Na mlamba zile tano narudi hapa na mlamba mbili. Kule kwake lazima nimpelekee moto kwanza. Namkanya kule, nampelekea pila la kwamba baba mkanye mwanao situzoee, njoo nyumbani kwa Mama Samia. Hapa na mlamba 2 7 mechi mbili. Baada ya hapo na Isa atakuja yule mwana.
Mzee wa Utopola, hakuna timu iliyoshinda tano ugenini. Mtashinda kweli?
Unajua ukiwa umejipanga vizuri kwenye mechi za kimataifa hata kwenye ligi. Yaani unaweza ukaja ukampiga hata Arsenal, Manchester, Liverpool, Chelsea, yoyote akija kwako ni kibonde. Kwani aliyekuwa anategemea kama mtoto wa Mudi atakufa tano nani? Watu walikuwa wanatubeza, anasema mtoto wa Mudi hawezi kuchapika goli tano. Ukiwauliza kwa nini, wanakuambia ukiangalia kwenye msimamo wa ligi na ukiangalia Simba ilivyo, wanakuambia Yanga hawezi kwenda kushinda tano. Mpaka yanakwenda kutoka yale magoli matano ndio hiyo imebadilika kauli, anakuambia Yanga tuma pesa kwenye Mpesa nunua mechi. Kumbe yule kadufuliwa kihalali. Sasa kwenye mechi za kimataifa nikiangalia sheria ya mwaka imebadilika. Kwa tunakwenda tukiwa tunalijua hilo kwamba ukidufuliwa kwenye mechi za kimataifa kudondokea kombe la shirikisho sasa hivi haipo. Kwa lazima huku kwenye mechi za kimataifa upige nati kweli kweli ujue. Yaani lazima ukomae ujue huku huku kwenye mechi za kimataifa. Nimekwambia kwa sababu tulirudi tumeonja zile medali za kafu zile ndogo ndogo, tulikosa ile kombe kubwa. Tukarudi na medali za kafu, tumeonja sasa ladha ya makombe yale yalivyo. Tumerudi na vikombe vidogo vidogo. Sasa tumeonja ladha yake kwenye kombe la shirikisho medali zile. Sasa tunakwenda kwenye mechi za kimataifa msimu huu. Nakwambia kila mechi wao washasema kwamba si mamunu. Yaani iwe ndani iwe nje, lazima mtu apigike huko huko. Yaani hiyo nakwambia tunakwenda kupiga mpaka mbungo katika. Nakwambia katika misitu hii sisi tukiwa wanajeshi hatuache mtu salama katika msitu huu. Iwe mpaka iwe nje ya mpaka, iwe ndani ya mpaka. Nakwambia tunakwenda tunamdufua tano. Sisi tunayemtaka zaidi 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 katika kundi hili, yule Mwarabu ambao watoto wa Mudi wamemshinda, kaenda wameshona kijola, wakasema anaenda kupindua meza kule. Tukawaambia hao maustazi hawali kwenye meza, kwenye mikeka. Mnaweza kwenda kupindua mikeka. Mwisho wa siku wamerudi na kimbinyiko pale Mbezi, kichwa namna hii.
Wamekufa kiu.
Wasituambie kufa kiume, kwani kufa kiume kupoje na kufa kikike kike kupoje? Kufa ni kufa tu shehe. Tu wale wa sasa hivi wanaitwa wazee wa kanuni aka akina Mwakalobo. Asiyejua nani kama anaitwa akina Mwakalobo. Kwenye mechi za kimataifa kianza awali wanaisha robo finali. Kwenye mechi ambayo limechupika juzi juzi wameanza robo finali, wamesha robo finali hiyo. Hao tuwaiteje? Hao wanaitwa kina mzee Mwakalobo. Nimekwambia hivi, kwenye mechi za kimataifa safari hii, bwana situpo hapa. Wakati nasherehekea ligi kuu nikiwa nimebeba ndole parade yetu mnaijua sisi. Wao tunafanya lile parade. Naona I'm coming na kombe la klabu bingwa na lenyewe. Naona yani lipo, yani anakuambia mtoto lipo njiani linakuja. Mama Samia kashaonja, na Mama Samia anakuambia kila mechi za Yanga, kila goli moja kwenye mechi anaulia milioni 20. Na hisi mfano kwenye ligi ya juzi umeiona. Makonda tangia ligi hii ianze, mshawahi kuona Makonda ananunua goli. Lakini unaona safari kila goli moja kanunua ng'ombe mmoja. Tumempiga mtu chuma tano, katupa ng'ombe watano.
Simba akapata ng'ombe moja naye.
Kapata ng'ombe mmoja lakini nasikia wamekataa, wamesusa. Yale matoto yale majinga sijawahi hata kuona mimi. Eti anamsusa. Sasa nimwambie hivi Makonda. Kwa sababu na Makonda mwenyewe nasikia yupo pande huu. Sasa nimwambie naye mwenyewe karibu huko. Atakapokuja kula supu pale, naomba tupige selfie pale afu nitakuwa nambonyeza taratibu taratibu, chukua kadi ya wanachama, njoo na sisi hapa. Kwa sababu tunaona furaha, ng'ombe wote watano wameenda wapi? Kwa hiyo nimwambie sasa Mapo Makonda, kwa hii hamasa ambayo unaoitoa ni kubwa.
Sasa nikichanganya zile milioni 20 za mama kwenye mechi za kimataifa kila goli. Nikija nikichanganya Makonda na yeye anaweza katoka kwenye ng'ombe na yeye mwenyewe akasema bwana mama nanunua kila goli moja milioni 20. Sasa na mimi hapo hapo nabandikiza na mimi nanunua milioni 10 kila goli. Sasa nikichanganya hela mama nikichanganya na Paul Makonda, yani kila goli moja milioni 30. Nimwambie tu msemaji wa serikali yule Msigwa yule ndugu yangu yule muhimu mwenzangu yule. Nimwambie kila mechi za Yanga za kimataifa aje na briefcase zima ile. Tunailalua yote ile. Ila akienda kwa watoto wa Mudi, yaani ile briefcase itakwenda imefungwa itarudi imefungwa. Hachukui blue. Nimekwambia kwenye mechi za kimataifa hizi zikianza inajitenga kati ya mafuta na maji. Nimekwambia akiokota pointi 7 mtoto wa Mudi kwenye mechi za kimataifa, niite wu wu wu, nimekaa pale. Nimekwambia pointi 7 zipate zile.
Akipata point ngapi?
Yaani mtoto wa Mudi kwenye lile kundi lao lile apate pointi 7. 7 7 7. Maana sinakwenda pointi mechi ya kwanza pointi 3, mechi ya pili pointi 3, achukue pointi 7, yani mechi mbili ashinde, moja atoe sare, yani aambulie pointi 7. Kundi lao niite wu wu wu, nimekaa pale Bobby.
Kwani Jwaneng hamwezi?
Timu mbovu ile.
Asa Kimemosa hamwezi?
Nimekwambia hivi, angalia wale watoto waliokuwepo Mosque ni sasa na meza nani Aseki. Alafu angalia watoto waliokuwepo Yanga, yale unaona ni vitu ambavyo vinavutana asi na chanya. Alafu angalia watoto wa Mudi. Mama wazee kama kashinda kamshinda Mwarabu, Mwarabu asifiki wapi? Mwarabu wamekutana simbilisi hawa. Pipa na mfuniko. Uchezaji wao unaona papatu papatu mpira papatu papatu. Kwani kisa cha mama kukataa kutoa milioni 20 pale nini? Sasa alisema kila goli moja anunua milioni 10. Baada ya mpira ule kuisha, mama alitoa hiyo hela. Mama akakataa akasema pira papatu papatu siwezi kutoa milioni 20. Hizi milioni 20 nitazichukua, nitazipeleka kwenye meza za kimataifa. Kakataa pale. Kisa nini? Pira papatu papatu. Unaona? Pira papatu papatu. Kwani mama pira winome alijui pira winome? Pira winome ili huko la Yanga. Na nimekwambia meza za kimataifa tunavuna pesa za mama sisi. Tutavuna pesa ya mama kama nilivyokueleza yule msemaji wa serikali yule Msigwa yule aje na briefcase zima. Asije akaja na milioni 20, aje na briefcase zima. Tunalilalua lote lile. Lakini kwa watoto aende na 20,000 tu. Na hisa ataenda nayo, atarudi nazo. Hawachukui wana kikosi kutoka wapi? Na hivyo washavurugana. Hivi hivi jinsi wanavyotafutana hivi. Mangu.
Watarudi kwa nguvu mpya unajua.
Nimekwambia hivi, nguvu mpya imekuwa bidhaa kichina bwana wewe. Nimekwambia wale wameshaisha. Na sasa hivi wamegawanyika kwa makundi haya. Kuna timu inatoka ishinde, alafu kuna timu inaanikiza Mangungu aondoke. Sisi tumeelewana sisi.
Kuna timu?
Ya wako makundi haya sasa hivi. Kuna timu inayotaka timu ishinde, alafu kuna timu ambayo inataka ishinikize timu ile iendelee kupigwa ili kushinikiza Mangungu aondoke. Sasa wanaoshinikiza timu igongwe ili Mangungu aondoke wako hivi. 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 Hey, kwani hata kwenye mechi ya Namungo ile makundi yalikuwa yamejitenga pale mafuta na maji. Kwamba kuna timu inataka igongwe pale ili washinikize Mangungu aondoke. Alafu kuna timu inataka ishinde. Sasa walikuwa wanang'ahanikiza timu igongwe Mangungu aondoke, wako hivi. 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 Sasa kuna ushindi tena hapo. Nimekwambia wale mpaka sasa hivi wapo kama kumbe kumbe. Sasa hivi kama kumbi kumbi, sasa kumbi kumbi wale wanapepea wale. Ala wanakwambia ugomvi wa nzige furaha kwa kunguru. Ndio sasa hivi sasa sisi Yanga tunafurahi wale nzige wanavyogombana sasa. Sasa sisi kama nani tunakwenda tunashambulia wale kumbi kumbi. Kwa hata kwenye mechi za kimataifa tutakapokwenda huko. Hawa nzige wanagombana hawa. Sasa hawa nani watakapokuja hawa nani mvi mweo mweo watakuwa wanajisombea tu pale. Kwa wale watakavyogombana mechi za kimataifa hizi hapa mcoming, yani wanakwenda na chapika mapema tu. Kwa sababu pale wengi watakuwa wanataka watolewe kwenye klabu bingwa, alafu watoe kauli mbiu pale pale ianziwe kwamba wana tulitaka sisi timu yetu kwanza. Mangungu alituambia mechi zetu za kimataifa tutafika mbali. Kwani kilicho tumwambie hivi. Anavurugika, anaweza kakulamba makofi, ila anaheshimu sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukimpiga mtu mimi nakupeleka polisi. Kwa sababu sijakufunga mimi Max Nzengeli afu kuchomekea hapa. Mwite Mbappe yule. Mimi sihusiki. Na ndio maana hata juzi nilikasema kwamba mechi hii tunakwenda kucheza. Sawa? Ole wao ni mungoe viti. Na kweli mimi niliorganize na askari magereza pale. Nikamwambia naomba niletee wale nani wale? Askari wale KMKM wa magereza. Mimi sinatoka Ukonga kule. Kwani gereza kule kwa wapi? Silipo Ukonga kule. Na mimi nakaa wapi? Sinakaa Ukonga kule. Nikaambia askari magereza naomba niletee KMKM. Naomba niletee na ile katapila la jela. Mtu aking'oa kiti, mtu aende mahakamani moja kwa moja jela. Na nikaongea na Field Force nileteeni katapila la pale Mombasa pale. Kweli tunaona ulinzi ulikuwa shamiri pale. Wamepigwa chuma tano, kuna mtu along'oa viti pale. Kila akiangalia makalandinga kama yote. Wakaona hapa utaishia jela hapa. Hii ndio tunavyo. Lazima tuwashikishe adabu. Sajilini wanazulula. Sajilini wanazulula. Tukishinda tano tumenunua pesa kwenye Mpesa. Waende TAKUKURU, TAKUKURU afanye uchunguzi. Sasa ikibainika tumeadunda kihalali, tunarudisha sasa ile sheria.
Na wao wakishinda peleka TAKUKURU hawa. Kwa nini wameshinda na wakati sasa hivi wameshaanza kushona kijola? Na wao tunawapeleka TAKUKURU vile vile. Wanakwambia msumeno unakata mbele na nyuma. Na sidhani kama ataenda TAKUKURU. We mpaka mama tulivyolidufua lile mama anatupongeza akamwambia thank you Yanga, thank you kwa kunidundia huyu kiumbe. Alikuwa mpiga kelele. Kwa mechi siku ile unaweza tukasema kwamba mdomo umempoza domo la ponza kichwa. Unaujua msemo?
Mdomo hapo za?
Domo la ponza kichwa. Sasa we mchezaji wewe huyo, mgeni mwalikwa huyo huyo, eti mkandaji atoke wapi? Yule anajifanya Pogba yule, amebaki nywele tu yule. Nywele nilivyomfanya siku ile. Na mimi nilimwambia hii mechi inaenda kuondoka na vichwa vya watu. Inaonzidi kuondoka na vichwa vya watu ile mechi.
Ameondoka Robertinho. Anayefuata nani?
Nimekwambia anayefuata.
Anayefuata nani baada ya Robertinho?
Yaani kama nawashukuru ligi imesema. Yaani ile mechi ile kama zingekuwa zinaendelea hapa, Azam naye angeenda angepiga 5. Bwana Mangungu. Tena angeenda kapigwa mwingine again. Angeenda kupigwa mwingine na hata mashabiki wenyewe angeiacha ile timu. Ile timu ingebaki peke yake, ingekuwa yani kama ni frame. Yani hamna vitu humo kwenye frame, ni mbaki frame kama ukuta nyumba tu. Tuambie hii ndiyo Yanga ya kimataifa. Sisi hatushindana na watoto wa Modi. Yani mtu mzima apige kelele na mtoto apige kelele. Wako wapi sasa mpaka vijana vyao sasa hivi mtaani sasa wamezificha. Hii ndiyo Yanga. Na tuendelea kuwakera sana.
Bwana.
Bwana.